TV tunakuletea update zote kutokea maeneo ya Karume. Leo mapema tulikuja katika tawi kubwa kabisa la Unstoppable Karume, watoto wa Karume hapa, na unayemwona mbele yako ndio mwenyekiti mwenye dhamana ya maeneo haya ya tawi la Karume. Bwana, habari yako?
Safi kabisa.
Bwana, kutokana na hali iliyotokea hapo juzi, walikiputa Young Africa walikuwa wanakiputa pamoja na Simba Sport Club pia walikuwa nje wanakiputa pamoja na Jwaneng Galaxy. Matokeo kwa upande wako wewe umeyapokeaje kama shabiki ambaye mashabiki wenzio wanakuangalia wanakusikiliza sasa hivi?
Mimi kama mshabiki wa Simba na kiongozi wa tawi la Simba Karume Unstoppable, moja, sisi kama Simba tumeona timu sasa inaanza kukaa sawa na kama tunapata sare ugenini na kuna baadhi ya vilabu vingine nyumbani kwake vimefungwa, ikiwepo Wydad amefungwa nyumbani na ametoka ameenda kufungwa ugenini. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club tunaweza kujipongeza na kusema kwamba tunapata sare ya pili, na Mungu akijalia tunaenda kucheza mechi ya tatu ugenini tukiwa na Wydad, ambako tutaenda kuanzia nyumbani kwake, na tumepata taarifa uwanja wamebadilisha na tutaenda kucheza sehemu nyingine tofauti na tulipokuwa tunakutana naye mwaka jana. Kwa maana yake ni Simba ambayo iko vizuri kwa msimu huu, na tumeona kocha amekuja anaendelea kuweka mambo yake na kuweka sawa, na tunaona mwalimu anaendelea kuweka sawa wachezaji ili kuona ni jinsi gani tunaweza tukapata pointi 3. Kwa hiyo mimi naona kwamba yote kwa yote, kwa upande wa mechi hiyo tulipambana vizuri sana, wachezaji wameanza kurudi kwenye morali, fitness ambayo tulikuwa tunaililia kila siku inaanza kuingia taratibu. Ndani ya siku tatu tumeona fitness ambayo iliyokuwa bora zaidi. Kwa nadhani siku zinavyozidi kwenda fitness itaendelea kuongezeka na nguvu zitazidi kupamba moto na wachezaji wataendelea kuwa na morali ya kutosha kuhakikisha bendera ya Simba na klabu ya Simba tunaendelea kuipeperusha ikiwa vyema zaidi. Naam.
Lakini tunaona baadhi ya mashabiki wakibeza siku hiyo ya ambapo mmecheza nyinyi na Jwaneng Galaxy kutokana na nafasi zilipatikana nyingi sana, lakini kukosa kosa. Tuliongea na mashabiki wenye hasira kali wa Simba Sport Club, walisema bado kwa Simba hii bado. Upande wako wewe kama shabiki unaona kweli kwa Simba hii bado mnatakiwa mjipe muda zaidi?
Kama wangesema tumekosa nafasi nyingi tungesema sawa, ambazo hatujaweza hata kufika kwenye goli. Lakini kama tumefika kwenye goli kwa wingi, maana yake ni kitu ambacho kiko sahihi zaidi. Lakini kama ingekuwa hatupati hicho kitu ambacho tulichokipata, maana yake tungeweka wastani mbaya. Lakini kwa wastani ambao tuliopata, nafasi nzuri, clear chance, sema tukuzitumia vizuri, maana yake ni wastani mzuri ambapo mwalimu akimalizia tu kuzitumia nafasi ni goli 5, goli 4 na sisi tutakuwa tunapata. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni wastani mzuri sana wa mwalimu kutengeneza wastani wa kutafuta magoli, kugonga miamba, kufanya nini. Hayo ni mambo ya karibu sana. Ingekuwa timu haipandi tungesema ina matatizo mengi, lakini timu inapanda na inatafuta nafasi. Tujiandae kupata magoli mengi kwa mechi zinazofuata, kwa sababu ameona matokeo ni mabovu. Hawaulize Wydad nyumbani alifanya nini na ugenini amefanya nini. Lakini ugenini kupata pointi 1, hata Young Africans alishindwa kupata hiyo pointi 1 kwa sababu ni mechi ambazo ni ngumu sana. Haya sio EF wale wala sio Ndanda wale, wale ni mashindano ya klabu bingwa, ni timu kubwa na 16 tu ambazo zimeingia makundi. Hizo ni timu kubwa zote, hakuna mdogo hapo. Maana yake kama hakuna mdogo, ndio maana ugenini ukienda vibaya unapigwa goli nyingi sana kama 3, 2. Lakini ukiona klabu inakwenda ugenini inapata sare, ni wastani mzuri sana.
Sawa, ni wastani mzuri sana. Kuelekea katika mechi yenu na Wydad, na hapo umezungumzia kwamba Wydad walipoteza. Wewe unadhani umewapa salamu gani?
Wajiandae kupoteza mechi ya tatu, kwa sababu Simba kwa hivi sasa tunahitaji pointi 3 muhimu katika uwanja wa kwao, na tukishindwa sana tunahitaji sare nyingine inatotosha pia. Yaani washabiki wa Simba niwaambieni swala moja. Yaani endapo tukitoa sare na Wydad, akaja akafa hapa nyumbani, katoka yeye, sisi tumekwenda kwa pointi 7. Hizo tatu za mwisho tutajua hapo, lakini mechi ya mwisho ya Wydad hapa nyumbani anakuja kufa. Kwa hiyo yeye achague kufungwa kutoka sare ni yeye kule kwake, lakini sisi tusikubali kufungwa mechi ya kule ikatupa ugumu zaidi.
Sawa, benchi kando mechi yake ya kwanza hii ambayo imechezwa juzi pale. Wewe kwa upande wako umeona chochote kimebadilika tofauti na Simba zile ambazo zilizokuwa zina malalamiko mengi?
Simba kwanza tukuwahi kuwa na malalamiko, ni washabiki ambao wana miamko, ndio maana wanaleta malalamiko, na hakuna mtu wote ambaye anaumia ambaye halikuwa anaona Simba inafanya vibaya. Simba imefungwa mechi moja tu katika mechi zote, na tumecheza mashindano mengi, tumecheza ligi nyingi, lakini mimi ninachotaka kuambia yote kwa yote, Simba inaenda kuimarika zaidi. Ambacho alikuwa na kikosa kocha Robertinho, hivi sasa kocha aliyekuwepo ataenda kuvikiria vyote. Kwa hiyo mimi nasema makocha wote waliokuja Simba Sports Club wana uwezo wa kutufikisha mbali, kwa sababu ni benchi la ufundi iliyokamilika, lina fitness, lina kocha magolikipa, lina kocha msaidizi na kocha mkuu. Wote wanaongea lugha moja. Na ninachowapenda, baada ya mechi Off time wanakaa sehemu wanajifungia, wanajaribu kuangalia tufanye nini tuweze kutatua wapi. Lakini tumeona Chama sasa, John Beleke, tumeona wachezaji wanarudi kwenye morali na kila mchezaji anaomba acheze nafasi. Alichowaambia mwalimu ambacho tuliwahi kushuhudia kwenye mazoezi ni kwamba mimi nimekuja, yale ya nyuma yote tusahau, tuangalie hapa. Yani hilo ndo linawajengea uwezo mkubwa wa wachezaji na kuona jinsi gani ya kuweza kufika mbali.
Na kauli ya kusema kuwa mimi nimekuja lakini sintaangalia majina, wewe unaichakata vipi hiyo? Kwa nini amezungumza hivyo Benchika kwamba sitaangalia jina la mtu?
Hakuna kocha anayeangalia jina. Kocha anayeangalia jina huyo ni usio mwalimu, bali anabahatisha. Kocha mzuri, tukae na nyie mazoezini, nitaangalia mwenye uwezo ataanza kwenye game, na mwenye kuwa na uwezo wa kusoma mchezo ataanzia sabu. Tumeona Chama alikaa nje kwa kumwambia wewe ni mwalimu wa kusoma mchezo, hem kaa nje soma mchezo. Sio kwamba alikaa nje Chama kwa ubovu, kwa kuwa hana kiwango, hapana. Chama alikaa nje kwa sababu ana upeo mkubwa wa kusoma mchezo. Tuseme kwenye sababu kuna kukua na kamali ya kupata au kukosa. Tumeona aliweza kumchezesha wachezaji walioingia sababu ambao aliingia Miquissone na Chama pamoja na nani pale namba 6 na Moses Phiri, na kama vile pale katikati ndio kuliweza kuleta shida, lakini katika upande wa Chama iliweza kuleta wastani mzuri sana. Ndio maana anasema kwamba mwalimu anaendelea kuadapt na kuweka wachezaji waweze kurudi kwenye morali na kuweza kupata matokeo kirahisi kuliko kuwa tunapata shida kwa haraka au kupata matatizo makubwa. Hatuwezi kutokea kwa sasa hivi. Kwa sasa tu focus mechi inayokuja, ushindi ni lazima.
Falsafa yenu kwa sasa hivi kufika wapi? Kwa sababu tumeona baadhi ya mashabiki hasa wa Simba Sports Club wameanza kukata tamaa na kusema kwa sisi hata robo hatuwezi kufika kwa Simba hii inavyocheza.
Anayetakiwa kukata tamaa ni Wydad kwa sababu amefungwa mechi mbili, mimi na pointi 2, Wydad ya pointi ngapi? Lakini Simba Sports Club anayekata tamaa huyo sio mwana michezo. Sisi tuko nafasi ya tatu na pointi 2. Anayetufuata na 3, 4 na ule ana 4. Kwa hiyo ni wastani kwamba sisi tukishinda mechi moja pointi 5, wote tumeshawapita, tunaongoza sisi. Wakitoka sare wenyewe, sisi hatujafunga magoli mengi, tunaangalia nani kafunga magoli mengi, tunaenda kukaa pale juu. Kwa hiyo mimi niseme yote kwa yote, mwana Simba mwenye mashaka ya kwenda robo finali ni hajui mpira na haijui Simba. Simba ndio tunapoanza mechi ya kwanza mwaka jana tulipigwa mechi ya kwanza na mechi ya pili. Ya tatu tukamng'ang'ania. Ya pili tukamng'ang'ania. Ya nne tukatoka sare, moja tukashinda, tukatoboa. Kwa ni vitu vya kawaida tu. Tulipigwa nyumbani goli 3 tulipigwa na Raja Casablanca na tukaenda kwake tukapigwa tena, lakini mwisho wa siku nani alikwenda robo finali ni Simba Sports Club na Raja. Kwa hiyo tutegemee mwaka huu Aseki au yeyote tutaenda naye robo finali.